Jana wamekuwa Taita Taveta, na mimi nilihama one term kwa sababu niliona pale hakuna future, na si ati niko two term.
Lunye. Correct. Ongea 1 hour.
Kila kiongozi asimame kando wa kazi yake, sio hiyo linda mwananchi, linda punda, mara linda Uhuru Kenyatta. Wameenda Taita Taveta, na hiyo story ya Taita Taveta, hiyo rally, nimeona kumbe Wakenya wengi hawajui, na ndo kwa maana hadi hapa hata hakuna mtu mmoja ameenda, kwa sababu hao majamaa wamezoea tu siasa ya huruma. Waende rally, wajitie magoons, wajipige na magoons, waonyeshwe kwa media ati tumeatakiwa na goons, ndo waende wapate no mileage. Alafu wanangojea sisi maGen Z tukienda kwa maandamano, tukishikwa, tukipigwa marungu, ndo wana mwingine kitu ingine nyeupe kutoka Embakasi East inajifanya hapo inakuja kututoa kwa jela. Sasa hii tumewajua. Na sasa hii mimi si member wa one term, nilihama na nilienda nikiendanga. Nimechoka kupigania watu wenye hawanitambui. Tangu nianze siasa, mimi ndo nimekuwa nikipigania watu wa timu Linda Mwananchi. Na ni mimi ndo nilikuwa wa kwanza kusema Babu Owino na Edwin Sifuna wahame ODM, watengeneze timu yao na Wakenya watawajoin nikiwa huko Jacaranda. Au sasa juu wameona wamemea sana, wamekataa kunitambua na mimi ndo niliwatengenezea ground. So saa hii hiyo chama ya timu Linda Mwananchi, Linda Punda, mimi siko na nyinyi. Tutapatana na nyinyi kwa debe, ndo tutaona kama hiyo timu Linda Mwananchi itawapeleka mbali. Saa hii Wakenya si wajinga bwana, kila mtu asimame kando ya kazi yake. Alafu tukiangalia story ya James Orengo, huu bado huu failure huyu anaambia ati watu wa ODM wahame wakuje kwa timu Linda Mwananchi. Kama nani na ruhusa ya nani? Na ni nani amekuambia? Umeandikia nani barua watu wakuje kwa hiyo timu Linda Mwananchi? Tunajua ODM imejaa mafailures, watu kama kina Oburu Odinga, seneta wa Siaya penye natoka, hakuna Kenya amefanya, hakuna youth mwenye amesaidia. Raila before akufe alisaidia Gaucho, akasaidia Kasamuel. Senator Oburu Odinga amesaidia nani? Hakuna. Kazi yake tu ni kusema sijui weka mawe, tunataka power. Power yenyewe hajatuambia ni power gani? Ni power ya kitanda, power ya ujipower, power Kenya power, ama ni power gani? Sisi tunakuona tu kama comedian, na bado hii ODM ndio imejaa goons. Ukiangalia wale vijana hatari hatari hii Kenya, wale goons wabaya wanatoka Kisumu, na ni nani wamewatrain? Hao viongozi kutoka ODM, hao wazee, na ndio kwa maana hawataki kutoka kwa power. Hao wazee kutoka kwa ODM hawataki kutoka kwa uongozi, kwa sababu watajua ugunizi itaisha pale Kisumu. Hao ndio wanatumia vijana vibaya kwenda kuharibu rally ya watu na kuzuia watu wengine wasiende kwa rally huko. So hiyo maneno ODM na hii timu Linda Mwananchi, hizo zote ni takataka mbele yangu. Mi ODM natambua tu Okesh Salah peke yake, hao wengine kila mtu unionyeshe kenye umefanyia wananchi ndio tutakupea kura. Na ndio kwa maana nasema si kila mtu mwenye anasema one term inafaa apewe kura. Kuna watu wanajificha ndani ya one term, na si kila mtu mwenye anasema two term inafaa nyimwe kura. Kuna watu wameperform. So Wakenya mkae gangari na mkae macho, angalieni wenye wanafanya kazi na wenye wanataka tu kutrend, watu kama kina Oburu na wengine kujifanya maneno ya one term. In fact hiyo ODM iharibiwe kabisa. Tuliona Kibaki alikufa, PNU ikaisha. ODM pia tunatarajia itaisha tu, iishe kwa sababu hakuna maendeleo imeleta Luo Nyanza. Ukiangalia Siaya kwa James Orengo ndio inajulikana na maneno ya mapanga le. Wale vijana wanatumianga panga sana wanatoka Siaya. Ukiangalia watu kama Oburu Odinga au sasa ndo hakuna kabisa, na ODM imejaza watu ambao hawataki kuretire kwa sababu wana feel wakikaa pale hawataki vijana wengine wainuke. So hiyo ODM Linda Mwananchi, hizo zote ni takataka na ni kelele ya chura.